Ona jana Duale amepeana file.
Kuna shida moja, kuna shida moja nataka nikutume kwa rais.
Yes.
Uende umwambie tafadhali ya kwamba kuna watu huku nje wanakufa kwa sababu ukienda hospitali saa hii kama hujaregister SHA, hata ukiwa hali mahututi lazima uwekwe kando.
Yes.
Haiweki ikuwe kama NHIF. Kama hujaregister kutibiwe na pesa yako kwa mfuko, hiyo tu.
Lakini si umeona watu wenye waliiba SHA wameshtakiwa? Si uliona files karibu 2,000?
Faili ziko, but wakuwe watu real, isikuwe PR.
Yes. Na washikwe.
Hata Duale mwenyewe atuambie ndege sita alitoa wapi na mshahara yake ni ngapi. Tuanzie hapo,
Wale wote waliiba SHA washikwe.
washikwe na
Lakini mambo ya polisi una implement ile reforms yenye Maraga alileta.
polisi wasaidike.
Mimi naitwa Cherargei Kiprotich, senator kutoka kaunti ya Nandi.
Sisi tunakujua.
Oh, asante.
Hakuna haja introduction, sisi tunakujua.
Mimi nafuatanga nyinyi, hiyo mambo yote mnasema tunaunga mkono, na sisi kama viongozi, mimi kama senator, kwa sababu kiongozi kijana Kenya hii, ile mambo mnasemanga, don't msifikiri mnasema hakuna mtu tunafuatilia, na Mungu akitupatia nguvu tutajaribu kurekebisha.
Yes. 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 Yes.
Mimi kama seneta katika bunge la Kenya naonanga akina huyu Nuru Okanga, Kimbi Kimbi, sijui kuna huyu Omosh nani hapo, wengi wote hao wote mnachangianga vizuri sana.
Yes. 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 So mheshimiwa,
Na siku moja nimewambia Nuru, ikiwezekana na spika akiniruhusu wa bunge lenu, nitatembea siku moja tuongee, nisikie maswali na nisikie maoni yenu.
yes. Asante mheshimiwa, saa hii mimi ndio speaker na niko hapa
Yes, asante spika sir.
sasa. Nimepokea request yako, si hata mwanabunge umepokea request yake?
Yes sir. Yeah.
So mheshimiwa, sisi tunakushukuru ya kwamba umeambia Nuru ya kwamba kwa sababu sisi watu tunamwambia hapa kutembea kwake, kuongea kwake, kuvaa kwake ni kwa two term.
Asante spika sir. Yes. Correct.
Na mimi mwenyewe opinion yangu ni one term. That is my opinion.
Na wewe
Wewe ni seneta, nimewahi sikia umechukua msimamo mapema.
Yes.
That is my opinion, one term.
Yeah?
Sasa senator, tutajipanga tukuite kwa bunge ukuje utusalimie kwa sababu wewe ni wakili tena utuambie sheria inasema nini kuhusu ukiongea mbaya na ukiongea mzuri inasema nini, ufafanue hiyo maneno.
Yes sir. Yes. Yes. Kweli sir. Yes. Correct. What you do, speaker, tutaongea na wewe na speaker wa bunge lenu
Yes.
Ndio huyu hapa tuta
Nakusikiza.
tukubaliane ile mnataka niguzie,
sawa.
Sawa sawa.
ndio nikikuja niguzie, tuelimishane, lakini nataka niwashukuru sana hiyo kuongea kwenu, hiyo mchango mnafanya, msifikiri you are saying it in vain.
Asante,
Sisi viongozi ambao tunapenda kusikiza maoni ya wananchi,
tutang'ang'ana
Yes.
nakubaliana na nyinyi kwa vitu mingi, na tutafanya bidii kurekebisha ile yetu ambayo haijarekebishwa, kwa sababu Kenya ni si.
na
Na mimi nataka nishukuru nyinyi bunge la mwananchi kwa sababu hamna ukabila.
Ni ukweli.
Ile mambo mnasemanga ni ya Kenya mzima.
Ni ukweli.
Si nimekuambia uambie Kenya One arudishe Linda Mama.
Nimesikia,
Kwa watu hawazai bwana, tunataka kuzaa.
lakini si wewe ushazaa mpaka ukamaliza, ama bado ama ni Gen Z?
Mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z.
Ah, huyu ashazaa amemaliza.
Mimi bado narusha mbegu, Senator. Thank you very much, Ray.
So.
Mr. Nuru Okanga, inasemekana uko kwa serikali.
Nani amesema?
Wewe pale kwa bunge pale, pale kwa bunge hata spika alisema, spika wa bunge wanasema uko kwa serikali, unaingia serikali.
Inasemekana nani amesema? Nani amesema? Nani amesema? Wachana hao watu wa Masangwenya hawa. Hawa wachana na Masangwenya wa bunge. Hii ni Masangwenya ya bunge. Mimi niko one term.
Kutembea kwako, kwako
Mimi niko one term. Unajua wanataka ati niwe navaa vitu mbaya mbaya. Mimi ni mtu mheshimiwa bwana. Tunaona watu wa two term wenye wameparara hapo Jacaranda. Wameparara ndio naendaga hapo natangaza uji kila wanang'ang'ania tu.
watu wa
Wa two term wanang'ang'ania tu.
watu
Watu wa two term wako na njaa hawajui kujieleza. Tuliona juzi mwingine mjinga mwingine alikuwa kwa Obinna. Ile inajiita serikali, hajui kizungu, hajui ile affordable house inamaanisha nini. Anasema ati affordable house ni 6000. Mwingine alikuwa huko Omosho nao anasema ati affordable house ni 1500. Kwani watu ni wajinga kiwango gani? Hawa watu wa two term wamechanganyikiwa wote. Haya, hawataki Babu Owino. Uliza hapa Jacaranda wale wanapinga Babu Owino. Haya, Babu Owino humtaki yeye, sawa. Amefanya nini? Wanasema ati hakuna mjaluo mweupe. Hiyo Yani reason ya watu hapo kwa bunge iko chini sana, wana load kama memory ya 1 GB. Hautaki Babu Owino, nini amefanya ya maana? Hata hakuna Mjaluo mweupe. Mama ya Babu Owino alikuwa anaogesha Babu Owino mara tano kwa siku. Wazazi wao hawakuwa wanawaogesha, ndio maana ni weusi.
Hiyo ndio sababu hapo mweusi.
Walaumu wazazi wao. Babu Owino mahali alikuwa anapelekwa Lake Victoria, anaoshwa kwa siku mara tano, ndio maana ni mweupe. Hao watu wengine weusi walaumu wazazi wao, hawakuwa nao, walikuwa wanaogeshwa after one week. Sasa usikuje kutuambia ati Babu Owino ni Muhindi sijui nini. Babu Owino ndio tunatambua, na after Baba Raila Odinga, juu Baba Raila Odinga ataenda retire kwa siasa, atawacha nani? Babu Owino. Babu, the only person mwenye anawezana na siasa ya Nyanza ni Babu Owino. Very wise man, intelligent man, Very intelligent man.
Very intelligent. Mr. Nuru Okanga, tukimalizia. Mr. Nuru Okanga, tunakuona mpaka unapatana na namba ya Cherargei, Senator Cherargei. Yaani unapatana na namba ya watu wakubwa wakubwa sana kwa hii serikali, Mr. Nuru Okanga. Na wewe uko opposition na kuna watu wenye wako kwa serikali, karibu na serikali hawapati opportunity. Mr. Nuru Okanga, kuna kitu unaficha, tuambie.
Unajua kwa nini napatana namba za hao watu na kwa nini marafiki wangu?
Yes.
Cherargei, unajua Cherargei ni lawyer na mimi nampenda sana kabisa, na hata yeye tulikutana akaniambia ananipendanga kwa sababu gani? Watu wa government wengi wao wananipenda kwa sababu mimi hapa kwa bunge the only person mwenye sipigangi siasa ya ukabila. Ukianza siasa ya tribalism tunakosana. Sitakangi mambo ya ukabila. Mkikuyu ako na haki ya kukaa mahali popote, Mluya ako na haki ya kukaa mahali popote. Sisi Waluya na Wakikuyu tunaoana. Sasa hao watu wa Nyanza, mkitaka kujua watu wa Nyanza hao watu wanaimba two term ni wajinga na wanachukia Wakikuyu, niambie, toka hapa. Ukitaka kujua sisi ni wajinga, wewe toka hapa siku moja uende pale Mount Kenya uone kama kuna climax inabebanga Wakikuyu kutoka huko ikipeleka Nyanza, labda kuwa ameenda biashara na anarudi.
Bure bure hakuna.
Wakikuyu ni watu wamejipanga, hii ni kusema ukweli. Huwezi linganisha Mjaluo, Mluya na Mkikuyu, iwezekani. Kwa nini unapiga mdomo ati unapiga Mkikuyu mdomo? Hesabu magari za Waluya ni ngapi kwa hii barabara? Sisi Waluya hatuna gari ya kwenda Western, tunategemea gari za Wakikuyu. Climax Mbukinya za Wakikuyu, Wajaluo the same. Si gari za ukiona wale enda Western, ukienda Western unaweza pata Mkikuyu anachunga ng'ombe kwa boma ya Mluya huko, lakini enda kwa Wakikuyu, Wajaluo na Waluya wamejaa huko, wanachunga mang'ombe, wamejaa huko. Alafu unapiga Mkikuyu na umeenda kwao kuchunga huko ng'ombe. Mkikuyu hawezi toka hapa aende achunge ng'ombe Western, sijaiona na haitaiwezekana. Waluya wangapi leo hii Wakikuyu wameandika hapa Karen kukata maua na kunyunyuzia maua maji?
Kwa hivyo kwa hivyo inamaanisha Inamaanisha Waluya Wajaluo wanakula kwa jina Mkikuyu.
Si ndio hiyo? Kwani ni uongo? Ni uongo. Banki mingi hapa Kenya ni za Equity Bank, ni Family Bank, Cooperative.
Bado bado.
Sasa wewe unaniambia nini? Ukisikia mahali popote inanemiwa Njoroge, wachana huyo mtu. Hawa watu wameshavuta network na wanajua maana ya uongozi. Hizi Waluya na Wajaluo ni kupiga tu mdomo tutam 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 tutam. Ukiulizwa tutam, Ruto amefanya nini tangu aingie kwa uongozi? Hata amepatiana kwa Harambee Star pesa. Hiyo ilikuwa achievement ya Ruto. Hiyo ilikuwa achievement. Watu wengine wamedandia tu akina Bahati. Kama huna pesa sema huna pesa. Kama huna acha kujichocha. Niko na 1 million nataka kupeleka Harambee Star. Sijui. Wacha PR Bahati. Wacha PR. So mimi nasema Wakikuyu ni watu wazuri. Mkikuyu ukifika kwa site ya Mkikuyu mapema, bora ukuwe unajua kufanya kazi, unaingia kazi. Enda kwa site ya Mluya. Mluya amepata mahali site ama Mjaluo. Bwana, mimi nimekaa Nairobi 22 years na wale watu nimekuwa nikifanyia kazi ni Wakikuyu, ndio wamekuwa wakinilisha. Saa hii marafiki wangu wengi wale wako Germany ni Wakikuyu. Unaweza pata tu Wajaluo wawili watatu.
Na pengine unakuwa na huyo Mjaluo rafiki yako ako German, anakupigiaga tu simu kukuuliza siasa inaendelea aje, unaendelea aje Kenya. Lakini Mkikuyu utakaa hivi uone M-Pesa imelia ndindi 10,000 imeingia, ananitumia, si ya kwamba ati ananijua, ni venye najitu. Wakikuyu ni watu wametushinda, na wale Wajaluo wanachunga huko mang'ombe, mtoke muende kwenu. Kwani huko kwenu hakuna mang'ombe mnaweza chunga huko Nyanza ng'ombe? Pia Waluhya mwache ujinga, muende mchunge kwenu ng'ombe. So mimi hiyo ndio opinion yangu. Thank you very much.